Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medi-Counter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Tukutana nami Dafrosa Prosper uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii ndani ya Medi-Counter tunazungumzia ugonjwa wa sickle cell ama kwa Kiswahili selimundu. Kwa kuzungumzia mada hii ninaye daktari bingwa magonjwa ya damu Dr. Deogratias Soka, atakuja kutufahamisha mambo mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa sickle cell, dalili zake, chanzo chake, matibabu yake. Lakini kwa sasa tazama simulizi hii uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya ugonjwa wa sickle cell.
Selimundu ni ugonjwa ambao unatokana na vinasaba, ni wa kurithi kutoka kwa wazazi. Kwa mfano, mimi nina kinasaba nimepata upande wa baba yangu na baba wa mtoto wangu naye ana kinasaba. Kwa hiyo tulivyokutana tukatengeneza ugonjwa. Niligundua nina kinasaba baada ya kuwa nimejifungua. Mtoto wangu wakati ana miezi 6 alianza kuwa na dalili tofauti. Kwanza alikuwa analia sana. Yaani akianza kulia mpaka tunasema mtoto kafanya nini? Tukahangaika, unampa dawa hii, dawa hii, tukaona haiwezekani. Siku hiyo ndo akaamka tu mkono wake umevimba. Nikasema mkono kwa nini umevimba? Nikampeleka tu hospitali ya kulipia. Wakaniambia hii nenda hospitali ya serikali. Basi nilivyoenda wakaniambia kwani kuna sickle cell? Nikamwambia eh. Akasema mtu inabidi ukampime. Kweli nikapewa karatasi, nikaja Muhimbili, nikampima. Baada ya siku kadhaa nikapewa majibu kwamba mtoto wangu ana sickle cell. Kwa hiyo baada ya hapo nikatamani kujua kama je, mimi ninayo au baba yake anayo. Basi tukatoka hapo tukaenda na sisi kupima. Kuna siku ilikuwa tarehe 19 sijui nafikiri, wakawa wanapima bure Amana. Kwa hiyo nikampigia baba yake, alikuwa hayupo, kwamba siku fulani inabidi twende Amana. Tukaenda mimi na yeye tukapima, wote tukagundulika tuna vinasaba. Haikuwa kitu kigumu kwa sababu upande wa baba yangu, yani shangazi yangu, yeye ana mtoto ana sickle cell, ni kijana mkubwa tu mpaka sasa miaka 28. Kwa hiyo nilivyogundua haikunishtua sana, nikalipokea kwa sababu kwenye familia yetu nimewahi kuliona lipo, sio jambo geni. Ila kilichofuata tukaenda kupima mimi na baba yake ili kuhakikisha kama ni kweli. Tukapima na tukakuta wote tuna vinasaba. Basi tumemshukuru Mungu, tunaendelea kuishi na mtoto wetu. Nimemwanzisha shule kama miezi 3 iliyopita. Kwanza mwanzo nilikuwa naona ataweza kweli huyu mtoto. Lakini ameweza, anaenda anarudi, hana shida yoyote. Zaidi ni mwalimu tu, mwalimu utampa maji mwanangu, labda utampa kitu fulani asikae na njaa, utamtenga na watoto wasije wakagombana naye wakamuumiza au nini, yani sitaki kumweka sehemu hatarishi. Lakini yuko sawa kama watoto wengine tu.
Sickle cell ni ugonjwa ambao unaathiri chembe nyekundu za damu. Yaani ni ugonjwa wa kurithi ambao mtu mwenye ugonjwa huu anakuwa na chembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida. Na tunavyosema chembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida, ni sio za kawaida katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, hizi chembe nyekundu za damu za watu wa sickle cell zinakuwa hazina umbile la kawaida la chembe nyekundu za damu. Kwa kawaida chembe nyekundu za damu zina umbile la kama tufe. Lakini kwa watu wa sickle cell hizi chembe zao nyekundu za damu zinakuwa na umbile la kama nusu mduara, kama mwezi mchanga au siko, na ndiko neno la siko lilikopatikana. Siko ni mundu, mundu la kukata majani. Kwa hiyo hizi chembe nyekundu za watu wa sickle cell zina hilo umbile la siko ama mwezi mchanga. Hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo liko tofauti ni eneo la ufanisi wa kufanya kazi. Kazi kubwa ya chembe nyekundu za damu ni kubeba oxygen kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye sehemu zingine za mwili, na pia ina kazi zingine, lakini hiyo ndio kazi kubwa ya chembe nyekundu za damu. Sasa kwa watu wenye sickle cell, ule ufanisi wa kubeba oxygen unakuwa umepungua, Na eneo la tatu ambalo linakuwa ni tofauti ni eneo la muda wa kuishi. Kwa kawaida chembe nyekundu za damu zinatengenezwa, baada ya kutengenezwa zinakaa kwa siku 90 mpaka siku 120, alafu zinatolewa. Zinakuwa kama muda wake unakuwa umeisha. Tunaweza kutumia hata neno kufa kwamba zinakufa, zinatolewa, kuna namna zinatolewa, alafu zinakuwa nyingine zinatengenezwa, zinaingia. Kwa hiyo kwa watu wenye sickle cell, hizi chembe zao nyekundu za damu haziwezi kuishi kwa muda mrefu hivi. Wao chembe zao nyekundu za damu zinaishi kwa siku 10 mpaka siku 100, siku 20, siku 10 mpaka siku 20. Kwa hiyo maeneo hayo makubwa matatu ndio yanafanya hizi chembe nyekundu za damu za watu wenye sickle cell tuseme sio za kawaida. Na ugonjwa huu ni ugonjwa wa kurithi na unarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili. Ili mtoto aweze kuzaliwa na ugonjwa wa sickle cell ni lazima wazazi wake wawili wote wawe na vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell. Nini chanzo cha ugonjwa huu? Ugonjwa huu ulitokana huko nyuma na mabadiliko ya vinasaba. Kuna kitu kinaitwa mutation. Kwa hiyo huko nyuma kulikuwa hamna ugonjwa wa sickle cell, lakini kutokana na sababu mbalimbali vinasaba huwa vinaweza kupata mabadiliko ambayo kitaalamu tunaita mutation. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya kinasaba yalitokea huko nyuma, na inasemekana mabadiliko haya yalitokea ili kumkinga binadamu na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo yale mabadiliko ndio yakapelekea kutokea kwa hiki kinasaba kinacho sababisha ugonjwa wa sickle cell. Na ni kweli watu wenye vinasaba vya sickle cell ambao wamerithi kutoka kwa mzazi mmoja, tunaita trait, ni kweli wanakuwa wamelindwa, hawawezi kupata malaria kiurahisi, na hata wakipata malaria hawawezi kupata ile malaria kali ama tunaita severe malaria. Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha ugonjwa huu wa sickle cell.
Tufahamu takwimu zinasemaje kuhusiana na ugonjwa huu.
Kwanza inakadiriwa kwamba watoto wanaozaliwa na sickle cell duniani na hata hapa kwetu, kama wasipopata tiba mahususi kwa ajili ya ugonjwa huo, asilimia 70 mpaka 80 hufariki ndani ya miaka miwili ya mwanzo. Kwa hiyo kwa kusini mwa jangwa la Sahara watoto wengi sana wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell hufariki kabla ya kufika miaka miwili. Na kwa hapa nchini ugonjwa huu unachangia kwa asilimia 6.7 kwenye vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5. Takwimu nyingine muhimu sana ni idadi ya watu wenye vinasaba vya sickle cell. Asilimia 15 mpaka 20 ya Watanzania wana uwezekano wa kupata mtoto mwenye sickle cell. Yeah.
Sickle cell inaweza kuwapata watu wazima, na kama inawapata, tungependa kufahamu pia dalili za ugonjwa wa sickle cell kwa watoto na kwa watu wazima.
Dalili za sickle cell haziwezi kutokea mpaka mtu afike miezi 4. Kabla ya miezi 4 hawezi kupata dalili yoyote ya sickle cell. Ni kwa sababu wakati huu chembe zake nyekundu za damu, anakuwa na chembe nyekundu za damu maalum kwa ajili ya mtoto aliye tumboni. Yaani mtoto anapokuwa tumboni anakuwa na aina yake ya chembe nyekundu za damu inaitwa hemoglobin F. Kwa hiyo hiyo huwa inabadilika katika kipindi cha miezi 4, ndio anapata ile hemoglobin ya utu uzima ambayo kama ni sickle cell ndio anakuwa na hiyo inaitwa hemoglobin F. Kama hana sickle cell anakuwa na hemoglobin A, ndio za kawaida. Kwa hiyo katika hicho kipindi anakuwa hawezi kuonyesha dalili yoyote. Dalili ya kwanza kubwa ni maumivu. Na maumivu ndio dalili kubwa ambayo inatokea mara kwa mara zaidi kuliko dalili zote za wagonjwa wa sickle cell. Asilimia 70 ya wagonjwa wa sickle cell wakienda kwenye mahospitali wanakuwa wanaenda kwa sababu ya tatizo la maumivu. Na haya maumivu yanatokea katika umri wowote. Na kwa watoto wadogo, mtoto mdogo haongei, kwa hiyo hawezi kusema kama ana maumivu. Kwa hiyo mara nyingi atakuwa analia, analia sana. Na mara ukimgusa anakuwa analia. Kwa hiyo kama mtoto anaweza kuongea anaweza kusema anasikia maumivu, lakini kwa wale watoto wadogo watakuwa analia sana. Hiyo ni dalili ya kwanza, maumivu. Na haya maumivu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 2 yanaweza yakaambatana na kuvimba vidole vya miguu na vidole vya mikono, tunaita dactylitis. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio dalili ambayo inatokea mara kwa mara. Dalili nyingine ni upungufu wa damu. Watu wa sickle cell wao kwanza wana upungufu wa damu ambao ni wa kudumu, wanaishi nao wakati wote. Lakini pia wanaweza kupata upungufu mkubwa wa damu ambao unaweza kupelekea wakahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo upungufu wa damu ni dalili nyingine kubwa ya sickle cell. Dalili nyingine ni zinatokana na maambukizi ya mara kwa mara. Watu wenye sickle cell, hasa watoto, wana uwezekano wa kupata maambukizi ya vimelea vya magonjwa kwa urahisi sana, hasa maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo haya yanatokea kama homa. Kwa hiyo homa za mara kwa mara kwa watoto na hata watu wazima wanaweza wakapata maambukizi. Kwa hiyo homa za mara kwa mara ni dalili nyingine kubwa ambayo inatokea kwa watu wenye ugonjwa wa sickle cell. Dalili zingine ni zinatokea hapa na pale ni kama manjano kwenye macho, bandama kuongezeka, saa ingine hata ini linaweza likaongezeka na vitu ambavyo vinaonekana. Mama akishika mtoto wake tumbo anaona kama kuna kitu kigumu. Hizo ni dalili ambazo zinatokea hapa na pale. Cha muhimu ni kwamba pia wakati mwingine mtu mwenye sickle cell anaweza asipate dalili yoyote, lakini kwa mara ya kwanza akaja na dalili ambayo inatokana na madhara, yani amepata complication tayari ya sickle cell. Yani alikuwa hana dalili yoyote hizi za awali, lakini dalili yake ya kwanza ikawa ni dalili inayotokana na madhara ya ugonjwa wa sickle cell. Mara nyingi hii inatokea kwa watoto wanaopata kiharusi ama stroke. Kwa hiyo stroke ni kitu ambacho inaweza ikatokea kama dalili ya kwanza kabisa kwa mtu wa sickle cell, lakini hiyo huwezi kusema ni dalili, lakini ni complication. Kwa hiyo watoto wote pia ambao wanapata kiharusi inawezekana kabisa wakawa ni kutokana na ugonjwa wa sickle cell.
Tiba kwa wagonjwa wenye sickle cell, labda ni tiba ipi ambayo wanapatiwa wagonjwa hawa wa sickle cell mara tu baada ya kugundulika ya kuwa ana sickle cell?
Sehemu ya kwanza ambayo ni matibabu ya jumla ambayo tunawapa ni inahusisha vitu ambavyo wanatakiwa wavitumie kwa maisha yao yote, ambapo ni dawa za kuwasaidia waweze kutengeneza damu, kwa sababu tumesema pale awali damu yao inaishi siku 10 mpaka siku 20. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake unahitaji kutengeneza damu sana, kwa sababu inatoka, mwili unahitaji kureplace ile damu inayotoka kwa wingi. Kwa hiyo tunawapa dawa, na sio dawa kusema ukweli, kiuhakika kabisa ni kama malighafi inayosaidia utengenezaji wa damu. Inaitwa folic acid. Folic acid inawasaidia wagonjwa wa sickle cell kutengeneza katika kutengeneza damu, kureplace damu ambayo inatoka kwa wingi, inaondolewa kwa wingi, ambayo inaishi siku 10 mpaka 20 tu. Kwa hiyo tunawapa folic acid, na wagonjwa wetu wa sickle cell ni lazima kutumia folic acid kwa maisha yao yote. Ya pili, sasa hivi kuna dawa ambayo tunawapa inawasaidia kupunguza ukali wa ugonjwa zile dalili, kupunguza kupata dalili za huu ugonjwa. Kuna dawa ambayo imefanyiwa tafiti, ilikuwepo lakini baadaye imefanyiwa tafiti ikaonyesha kwamba ni dawa inayowasaidia wagonjwa wa sickle cell wa kupunguza makali ya ugonjwa wa sickle cell. Dawa hii inapunguza wagonjwa kupata maumivu ya mara kwa mara. Dawa hii inasaidia wagonjwa kuongeza wingi wa damu, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wa sickle cell kama nilivyosema wana upungufu wa damu. Kwa hiyo wanatumia dawa hii inawasaidia kuongeza wingi wa damu, inawasaidia pia kuwakinga kupata urahisi wa kupata madhara yanayotokana na ugonjwa wa sickle cell kama kiharusi na kadhalika. Kwa hiyo hii dawa inaitwa hydroxyurea. Hii nayo ni dawa ambayo tunataka watoto wote wenye umri wa kuanzia miezi 10 na miezi 9 na kuendelea wanapewa hii dawa, wanatumia kwa muda wote. Hiyo ni dawa ya pili. Dawa ya tatu ni dawa ambayo ni matibabu ambayo tunawapa watoto wenye umri wa chini ya miaka 6. Kama nilivyosema awali, watoto wenye wa sickle cell wana urahisi wa kupata maambukizi ya vimelea vya magonjwa, hasa hususan bakteria. Kwa hiyo tunawapa dawa kuwakinga na maambukizi ya bakteria, na dawa ambayo tunawapa ni PNV. Wanameza mpaka wanafika miaka 6. Wakifika miaka 6 tunaamini wakati huo kinga zao za mwili zimeimarika, zitaweza kuendeleza mapambano dhidi ya hivi vimelea vya kuambukiza magonjwa. Kwa hiyo hizo ni dawa tatu. Sasa sehemu ya pili ya matibabu ni pale ambapo mtu anakuja na dalili ya ambayo imetokana na ugonjwa wa sickle cell. Sasa dalili anaweza akaja na chochote. Kwa hiyo kila atakachokuja nacho ndio tutakachokitibu. Akija na maumivu tutatibu maumivu. Akija na upungufu wa damu tutatibu upungufu wa damu. Mathalan labda amepata kidonda sugu tutakitibu kidonda sugu. Au kama labda amepata changamoto kwenye moyo atatibiwa Hilo tatizo lake alilokuja nalo. Kwa hiyo matatizo yanatibiwa kama yanavyokuja. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu katika huu mwezi wa Septemba ambao ni mwezi wa kuongeza uelewa juu ya ugonjwa wa sickle cell, tunasema hivi: tushirikiane kupunguza idadi na madhara yanayotokana na ugonjwa wa sickle cell. Inawezekana.
Ni upi uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa sickle cell na kuvimba viungo?
Unajua Mungu ni architect mzuri sana. Alizitengeneza zile chembe nyekundu vile mahususi ili ziweze kupita kirahisi kwenye mishipa ya damu. Sasa zinapokuwa na umbile tofauti na lile ambalo limekusudiwa, kuna wakati zinashindwa kupita kwa urahisi kwenye hiyo mishipa ya damu, hasa mishipa midogo midogo zinaziba. Zikiziba sasa ndio unatokea ule uvimbe, ndio uvimbe ule unatokea. Tunaona kwamba wanavimba mikono na miguu.
Jinsi gani ya kuishi na mtu mwenye sickle cell?
Sickle cell haifanyi mtoto kuwa tofauti na watoto wengine. Ni muhimu sana hilo pia, kwa sababu hiyo inaweza kufanya kutengeneza unyanyapaa. Hawa ni watoto kama watoto wengine. Watu wengi wanapenda kuulizia swala la kula. Kula ni hakuna mtoto ambaye anatakiwa ale vibaya. Watoto wote wanatakiwa wale vizuri. Kwa hiyo ni kusisitiza kula mlo uliokamilika kwa watoto wote, sio wale wa sickle cell tu. Watoto wote na wale wa sickle cell ni lazima wapate mlo uliokamilika. Na wengine wanapenda kujificha kwenye kichaka hiki kutokufanya shughuli. Hapana. Hatusemi wasifanye shughuli, wafanye shughuli lakini kwa kiasi, wasichoke sana. Lakini sasa kwa wote ni lazima waende kliniki. Kwa wote ni lazima waende kliniki. Kwa hiyo kuna wale wazazi ambao wakiona mtoto hapati, hana shida yoyote, anaacha kumpeleka kliniki. Hawa wagonjwa ni lazima waende kliniki.
Matatizo gani ya kiafya huambatana na ugonjwa wa sickle cell?
Complications za sickle cell zinaweza zikatokea kwenye viungo vyote vya mwili. Kwa hiyo mara nyingi hata ukianzia juu macho, kuna wanaweza kupata shida kwenye macho. Ukienda kwenye kifua wanaweza kupata shida, kuna kitu kinaitwa acute chest syndrome. Aina ya Kiswahili ni kama yani mapafu yanaweza yakaathirika pia, na mapafu yakiathirika, hiyo acute chest syndrome ni mojawapo ya madhara ambayo yanaongoza kwa kuua wagonjwa wa sickle cell. Yaani ukipata madhara ya hayo kwenye kifua, kwenye mapafu, unakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kufariki kuliko madhara yote. Unaweza kupata madhara kwenye moyo, kuna matatizo ya kwenye moyo yanaitwa pulmonary hypertension, unaweza kupata hiyo. Nyongo kwa kawaida huwa inatembea, inaingia kwenye njia mmeng'enyo wa chakula, inatoka. Sasa kwa mtu wa sickle cell wakati kwa sababu ya mawe inafanya nyongo inatembea taratibu. Kwa hiyo pia hiyo inaweza kusababisha sasa kupata maambukizi ya bakteria kwenye nyongo. Kubwa pia ni kwenye mifupa. Mara nyingi hata ukienda pale Moi utakuta wagonjwa wa sickle cell wengi tu ambao wanaenda clinic pale kwa sababu ya nyonga zao. Kwa wanapata complication inaitwa vascular necrosis, ambayo inapelekea nyonga mifupa kulika. Hiyo ni complication pia ambayo wanaweza wakapata. Na kwa watoto wa kiume pia wanapata matatizo kwenye mambo ya vimea vyao vya uzazi. Saa nyingine wanaweza kupata shida ya uume kusimama kwa muda mrefu na kupata maumivu makali sana.
Katika maabara leo tunaangalia mashine ya apheresis ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia katika kutibu magonjwa mbalimbali. Husaidia kubadilisha damu, kuweka uroto kwa wenye shida hiyo, lakini pia kuvuna mazao mbalimbali ya damu, chembe nyekundu, nyeupe, plasma, chembe sahani. Kwa wagonjwa wa sickle cell inasaidia katika kubadilisha chembe hai nyekundu za damu na kuwafanya wajisikie nafuu na kuondokana na maumivu wanayoyapata. Mashine hii inasaidia sana ukilinganisha na zile za awali ambapo unaweza kupata dozi moja kutoka kwa mchangiaji mmoja na kutibu wagonjwa wengi ukilinganisha na njia ile ya awali iliyokuwa ikitumika.
Kwa mfano chembe sahani, kwa uvunaji wa kawaida mtu anapodonate damu, ili uweze kupata dozi moja ya chembe sahani ya kumpa mgonjwa ambaye anatokwa damu, unahitaji wachangiaji kama watano mpaka sita ili wachangie, alafu uweze kuchukua zile chembe sahani unazohitaji kupata dozi moja ya mgonjwa. Lakini kwa mashine hii Dozi moja unaweza kuipata kutoka kwa mchangiaji mmoja na inakuwa na kiwango kile kinachostahili cha chembe sahani zinazohitajika, na unaweza ukamrudia tena kuchangia baada ya wiki 2, tofauti na miezi 3 au 4 kwa uchangiaji wa kawaida. Kwa hiyo ni faida kubwa sana, na kwa Tanzania labda kwa Muhimbili itatusaidia ule upungufu tuliokuwa tunakuwa nao wa damu na mazao ya damu kama chembe sahani, chembe nyeupe na utegili. Hapo zamani tulikuwa tunapata changamoto, kwa mfano kwa wagonjwa wa sickle cell ambao wanashindwa kupata nafuu kutokana na dawa zilizopo. Kwa hiyo tangia hizi mashine zifike, tumeshabadilisha wagonjwa wawili wa sickle cell. Mmoja ni binti mdogo wa miaka kama 16, 18 ambaye alikuwa na maumivu makali ya sickle cell na alikuwa kwenye hatari ya kupata complication za sickle cell. Kwa hiyo tuliweza kumbadilishia damu, tukamwekea damu isiyokuwa na sickle cell na tukaondoa ile yenye sickle cell, na anaendelea vizuri mpaka sasa hivi, hajarudi tena akiwa na shida, kwa sababu zile chembe chembe nyekundu alizowekewa tunategemea zitaishi labda kwa siku 90 au mpaka siku 60. Zitakapoondoka mwilini akaanza kuonyesha dalili tena, tutambadilishia. Itamsaidia kwanza asipate upungufu wa damu, lakini pia hazitajikunja na kuweza kublock kwenye mishipa midogo ya damu. Kwa hiyo itamuepusha yale matatizo yanayosababishwa na blockage ya zile chembechembe za sickle cell kwenye mishipa ya damu kwa wagonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo kama ni unataka kubadilisha damu, kuna kit ambayo ina cassette. Kwa hiyo hii kit unaifix hapa na inakuwa na mipira tofauti ambayo inaenda kwa mgonjwa, ambayo itaruhusu na damu kutoka kwa mgonjwa kuja kwenye mashine na damu nyingine kutoka kwenye mashine kurudi kwa mgonjwa. Alafu hii kit inakuwa na mabegi kama yale mabegi ya kuwekea damu ambayo yatatundikwa kwenye stendi hapa, na mipira mingine inaingia ndani ya mashine ambayo itaingia ndani ya mashine kwa hapa. Ikiingia ndani ya mashine kuna mpira maalum ambao tunauzungusha kwenye hii centrifuge. Kwa hiyo damu ikishatoka kwa mgonjwa itaingia kwenye mipira, itaingia ndani ya centrifuge. Hii centrifuge inazunguka kwa spidi sana, na kwa sababu hii mashine iko computerized, ina centrifuge ikizunguka kwa haraka sana ina separate chembe nyekundu, chembe nyeupe, chembe sahani na utegili au chembe chembe mama stem cells. Kwa hiyo itazitenganisha kutokana na speed ya hii mashine, na then inakuwa ni rahisi sasa, kwa sababu unakuwa computer unakuwa umeshaiambia kwamba unahitaji kitu gani kutoka kwa huyu dona au kutoka kwa mgonjwa. Kwa hiyo hii mashine itatenganisha, itachukua kile kitu tu ambacho unakihitaji, aidha kukivuna kama zao la damu au kama ni mgonjwa wa sickle cell, zile chembechembe za nyekundu za damu ambazo zina sickle cell zitatenganishwa na kuna mpira ambao utaziruhusu ikishachujwa iende chembechembe nyekundu ambazo unahitaji kuzimwaga zitaenda kumwagwa kwenye begi, alafu ile damu nyingine chembe sahani, chembe nyeupe pamoja na utegili vitachanganyika na damu nyingine ambayo haina sickle cell, vitaungana kwenye junction fulani, alafu vitarudi kwa mgonjwa wetu. Kwa hiyo hii mashine ndio inavyofanya kazi.
Esther Gabriel Raymond ni msichana wa miaka 25, lakini pia ni mama mtarajiwa. Ni Mtanzania wa kwanza kuitumia mashine hii kwa kubadilishiwa damu.
Katika maisha yangu yote mpaka saa hii nilikuwa naumwa, kuumwa naumwa. Wiki moja naumwa, wiki nyingine niko shule. Mpaka leo hii nina ujauzito wiki 28 na natarajia kujifungua Novemba, Mungu akijalia. Ile mashine kiukweli, kwa maana nilivyoiona niliogopa. Lakini katika hiyo process husikii chochote. Kwa kweli ni hatua kubwa sana. Kwa naishukuru sana serikali kwa kuiwezesha Wizara ya Afya kuleta hiki kifaa katika hospitali yetu.
Leo tunaangazia huduma ya kwanza kwa mtu aliyezama kwenye maji. Kuzama katika maji kunaweza kusababishwa na mambo mbalimbali, ila mtoa huduma unachotakiwa kufanya ni kumwondoa majeruhi haraka kwenye maji kwa usalama. Anza mikandamizo ya kumpa pumzi, pia umfunike kwa koti au blanket ili kumpa joto. Weka kiganja chako kimoja cha mkono katika kifua cha majeruhi na kisha weka juu kiganja cha pili cha mkono wako juu ya kifua chake juu ya mkono wa kwanza, kisha funga vidole kwa pamoja. Usitumie nguvu kubwa katika kugandamiza tumbo wala mbavu zake. Hakikisha mabega yako yapo usawa wa kifua cha majeruhi. Anza kumbonyeza kwa mikono iliyonyooka sentimita 5 hadi sentimita 6 kwenda chini kuelekea kwenye mikono iliyopo juu ya kifua cha majeruhi. Ruhusu kifua chake kipande juu tena. Usiruhusu mikono yako isogee mbali na kifua chake. Endelea kumpa majeruhi hewa kwa kuminya pua kwa mkono ulio juu ya paji la uso. Angalia kama kifua chake kinapanda na umpulizie pumzi mara mbili. Kama hakipandi, angalia kama kuna kitu mdomoni mwake ambacho huenda kikawa kinafunga hewa, na kama kipo basi kiondoe mara moja, na umwangalie kama kichwa kimebinuliwa vizuri na kidevu kipo sawasawa. Usimpatie hewa zaidi ya mara mbili kila baada ya kumbonyeza kifua. Unaweza kuendelea na kumbonyeza kifua mpaka majeruhi atakapopata nafuu.
Asante kwa kutumia muda wako kutazama kipindi chetu cha leo cha Medi-Counter, ambapo leo tulikuwa tunazungumzia ugonjwa wa sickle cell ama selimundu. Tumepata kufahamu ni ugonjwa wa namna gani, ni ugonjwa wa kurithi kutoka kwa wazazi wenye vinasaba vya sickle cell. Inawezekana kabisa kwa mama ama familia kutopata mtoto mwenye sickle cell. Hii ni kwa nyinyi wenza kwenda kupima hospitali, na endapo mtagundulika ya kuwa mna vinasaba vya sickle cell, mtashauriwa nini cha kufanya ili msiweze kupata mtoto mwenye sickle cell. Mpaka wiki ijayo, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Karibu katika kipengele cha dondoo leo, na tunaangazia namna ya kuongeza damu mwilini. Upungufu wowote wa damu mwilini unaweza kuleta athari nyingi na mbaya za kiafya mwilini. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinachangia upungufu wa damu. Mtu kuwa mgonjwa wa magonjwa mbalimbali kama upungufu wa kinga ambao ni HIV, kuwa na sickle cell au upungufu wa madini ya chuma. Hatua ya kwanza ni kuimarisha ufanyaji kazi wa bandama, yani spleen. Bandama ni kiungo kinachohusika na utengenezaji wa seli nyekundu za damu. Kama bandama yako ina shida, basi hii ni sababu ya kwanza kwa nini una upungufu wa damu mwilini. Unashauriwa kutumia vyakula kama spinach na mboga zingine za kijani, maboga na mbegu za maboga na njugu karanga, maharage, samaki na maini. Hatua ya pili ni kujaribu kupunguza msongo wa mawazo. Hatua ya tatu inashauriwa ni kutumia virutubisho ili kuongeza uzalishaji wa damu mwilini. Virutubisho vinavyotajwa hapa ni kama vitamin B complex. Hatua ya nne ni kuongeza ulaji wa vyakula vyenye madini chuma mengi. Mwili unahitaji vyakula hivi ili uwezeshe matumizi ya vyakula vingine yawe mazuri. Unashauriwa ili kuwa na kinga dhidi ya tatizo hili, kula lishe bora inayojumuisha madini ya chuma. Damu ni kimiminika muhimu katika mwili, kwani hufanikisha shughuli nyingi za msingi mwilini. Linda na kuitunza damu yako ili kuepuka madhara yatokanayo na magonjwa ya damu.